Mwalimu, namjua mwalimu vizuri sana. Wakati Chebunaywa Primary ilianzisha secondary, mwalimu alikuwa mmoja wa wale ambao walianzisha hiyo secondary. Na ukikuja Chebunaywa, record ya mwalimu ipo. Kwa hivyo leo nimekuja kuwakilisha Mheshimiwa Charles Gimose ambaye ilifaa afike hapa, na kule Banja mama ya Chief Mbere alikufa, ameshikika huko, kisha aende kwa Imbunya. Pia aliyenituma nikija ni yule ambaye alikuwa senator wa Vihiga, George Khaniri, pia amenipa rambirambi zake. Kwa hivyo nitaongea mambo ya Mheshimiwa Gimose mawili, alafu nitamalizia ya George na nipatiane rambirambi zao. Mheshimiwa Gimose ako kwa kiti, yeye anafanya kazi. Hii barabara ambaye ndugu yangu amesema, hii barabara ni ya county government. Na wakati ambapo aliona hii barabara inayotoka hapo kwenda Bushikunga inaharibika, mheshimiwa ndio amelima hii barabara. Na hajalima hii barabara peke yake. Amelima ile barabara ya kutoka pale Senende Salvation Army kuja hapa Kamulukuywa, kutoka pale Shamalago kwenda Bumuyange, na kutoka Senende kwenda Buronye na Wengondo. Kwa hivyo sisi tunaambia yule MCA aliyechaguliwa, kama barabara zililimwa na zile pesa zilikuwa, tafadhali weka zile pesa kwa bursary, watoto wapate bursary, hawa wamama wasomeshe watoto. Jambo la pili, tuko na bursary zinaendelea za college na university. Hapa Kamulukuywa wameweka msichana ambaye anaitwa Sharon Beru. Iwapo hutapata form na uko na mtoto kwa university ama secondary, utaleta jina kwa ofisi Shamakhokho, pia utashughulikiwa. Kwa maana saa zingine unaweza kosa form, lakini ukileta jina kule Shamakhokho kwa ofisi utashughulikiwa. Jambo la mwisho, Mheshimiwa ameliaise through CDF na Kenya Commercial Bank wanapatiana free scholarship at Kaimosi National Polytechnic. Kwa hivyo college imesema itapatiana masomo matano ambayo tutawatangazia. Mtoto akitaka kusoma ataenda atasoma bure. CDF na KCB Bank watalipia yale masomo kwa miaka 2. Mengi atakuja mwenyewe aongee. Kazi inatendeka, shule zinajengwa, barabara pia zinajengwa, na sisi tunaambia pia MCA atusaidie, kwa maana ameachia Mheshimiwa Charles Gimose peke yake kazi. Nikienda kwa mambo ya George Khaniri, George Khaniri anakuja ugavana 2027. Na vile mtu alisema hapa, Watiriki lazima tukue kwa meza. Na iwapo maneno yalikuwepo, George amekubali mwenyewe, atakuja kwa watu awaelezee yale ambayo inafaa tufanye. Kwa maana tukikosa kwa county miaka ingine 5, tutakosa zaidi ya miaka 5. Kwa hivyo yeye ni mtoto wetu, atakuja aongee na nyinyi, alende tumuweke kwa wengine. Kwa maana ugavana watu wamesimama wengi. Lazima Mtiriki akuwe pale, apeperushe bendera, atetee maslahi ya Watiriki. Kwa hivyo George Khaniri ametupatia shilingi 5,000, nataka kupatia Mama Margaret. Mheshimiwa Charles Gimose amenipatia pia shilingi 5,000, nimetumia Mama Margaret kwa simu. Ni hivyo, nimetuma shilingi 5,000. Kwa hivyo niko za na George Khaniri ambazo ni shilingi 5,000 na mwenyewe atakuja aongee naye. Kwa majina naitwa Erick Idambo Inyimili, nikiwakilisha Mheshimiwa Charles Gimose, pia nikikuwa kwa ofisi ya Shamakhokho. Kwa hivyo ukiwa na jambo lolote la CDF, kuja utashughulikiwa pale Shamakhokho. Asante.